And this is Workers' Prayer.
Good morning to you and welcome to the Workers' Prayer.
Habari za asubuhi kwako na karibu kwa kipindi cha maombi ya wafanyakazi.
Look at this following verse.
Ona mstari ufuatao.
God is speaking as if God is speaking it today.
Mungu hapa alizungumza kana kwamba anazungumza sasa hivi.
It says like this, Jeremiah chapter 1 verse number 10.
Anasema ni Yeremia sura ya kwanza mstari wa 10.
Today I appoint you to stand up against nations and kingdoms. Some you must uproot and tear down, destroy and overthrow. Others you must build up and plant.
Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda.
So it means God is assuring you
Kwa hivyo inamaanisha Mungu anakuhakikishia
that whatever difficulty you are going to face today,
ya kuwa haijalishi ile changamoto utapitia leo,
He already gave you the authority today to overcome it.
amekupa mamlaka siku ya leo kuishinda.
So you can not run away, you have to confront your challenges.
Kwa hivyo haufai kutoroka, unahitaji kupambana nazo.
You that you are unemployed,
Wewe ambaye huna ajira,
go today to confront this situation and knock the doors.
kwa hivyo nenda leo pambane na hiyo hali na ubishe milango.
You who were feeling discouraged and you wanted to close your business,
Wewe ambaye ulikuwa unahuzunika, unataka kufunga biashara yako,
no, you have received the authority today
sasa leo umepokea mamlaka
to overcome this situation.
kushinda hiyo hali.
You that you did not sleep at night well,
Wewe ambaye hulali vizuri usiku,
you that you have been attacked by situations and problems,
wewe ambao unapitia mashambulizi ya hali na matatizo,
today God is saying He has given you authority
kwa hivyo leo Bwana anasema amekupa mamlaka kuziangusha, kuzing'oa.
to bring it down, to tear it down. Yes, you have to believe in this and get ready to start your day
Unahitaji kuamini hiyo na uwe tayari kuanza siku yako na hii neno, na wewe utashinda.
with this word, my friends, and you shall overcome. We take a short break. When we come back, have your water. We pray for the workers.
Tunachukua pumziko mfupi, tunaporejea kuwa na maji yako mkononi, tutaibariki.
Tunapatikana katika makanisa yetu: Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu, makao makuu barabara ya Chang'ombe, tunatizamana na chuo cha ufundi VETA Keko. Ukonga Mzambalauni, jirani na uwanja wa shule ya msingi Mzambalauni. Yombo Vituka Lumo Mwanzo, barabara ya Falkland, karibu na kwa Masai muuza maji. Mtoni Mtongani, tunatazamana na kituo cha mwendokasi ukitokea Mbagala. Chanika kwa Ngwale, katika shule ya Masaburi.
Well, we are back now.
Tumerejea sasa.
It means it's the moment of prayer now.
Kwa hivyo sasa ni wakati wa maombi.
Close your eyes.
Funga macho.
My God, in the name of Jesus, we ask you that you may bless the workers who are preparing to start their day, those who are already at work. A word is here, my Lord, for all of them, that today you have given them power, authority. So meaning that anything that is going to come up against them, they have already the ability to overcome it, to confront it. They already have the power. They have already been given what it takes to overcome it, my Lord. So in the name of Jesus Christ, they may find a testimony from this situation. Bless the water here that we are going to drink it together. So as they drink from this water, let your power touch them and their strength be renewed. Those who were thinking of giving up, those who were being discouraged already, let them be renewed, my Lord, from drinking this water. In the name of the Lord Jesus Christ, amen.
Amina.
Drink your water and receive the strength of God.
Sasa kunywa maji yako, pokea nguvu kutoka kwa Mungu.
Yes, receive the strength now.
Pokea nguvu sasa.
As you are starting your day, the power of God is already with you.
Unapoanza siku yako, nguvu ya Bwana iko tayari ndani yako.
Tomorrow is Saturday.
Kesho ni Jumamosi,
We are going to have another episode of Workers' Prayer
tutakuwa na kipindi kingine cha maombi ya wafanyakazi,
with our prayer directed for the impossible to become possible.
Na hii maombi itakuwa moja kwa moja kwa ile hali ambayo haiwezekani ikawezekana.
May God bless you. Bye-bye.
Mungu akubariki. Kwa heri.
Kwa msaada wa maombi na kuongea na wachungaji, tupigie simu kupitia namba 0675-352291. Narudia tena 0675-352291. Tupo kuwasikiliza.